Saa chache baada ya kupigiwa kura ya buriani na wawakilishi wadi wa kaunti ya Kirinyaga, Gavana Anne Mumbi Waiguru alidaiwa kutafuta hifadhi kutoka kwa kinara wa ODM Raila Odinga ili amsaidie kupata mahesabu ya kumuokoa katika bunge la Seneti. Na huku maseneta wakikongamana hapo kesho kuamua iwapo kesi ya kufurushwa kwa Waiguru itaandaliwa katika kamati ya Seneti au kikao cha bunge nzima, Odinga amejitenga na semi za kuongoza operesheni ya kumuokoa gavana huyo anayekabiliwa na tuhuma za ufisadi, wa sheria za ununuzi na utumiaji mbaya wa mamlaka.
Mimi sitaki kuongea, ni mambo ya Senate, ni ya seneta. Seneta fanye kazi ambaye wamepewa jukumu kufanya kwa Wakenya wote, waone kwamba haki imetendeka kwa kila Mkenya.
Miaka mitatu iliyopita, Waiguru alionekana kipenzi cha wengi Kirinyaga walioshabikia azma yake ya ugavana wakimbandika jina la Minji Minji. Mseto wa mikwaruzano yake na naibu wake Peter Ndambiri, wawakilishi wadi wa Kirinyaga, wabunge na pilkapilka za kupanga karata za urithi mwaka 2022 ukimtia taabani. Patashika zake na katibu katika Wizara ya Usalama wa Kitaifa Dr. Karanja Kibicho zikipepeta moto dhidi yake.
Miji miji ni wocio.
Madai ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM kushawishi maseneta kumsaidia Waiguru asizame yakiibuka.
Hakuna kuokoa. Kama mtu ni mtu ataweza kujiokoa mwenyewe kulingana na yale ukweli ambayo yuko pale, sio kuokoa, lakini kuokolewa.
Duru zikidokeza Odinga alikutana na Waiguru juma lililopita katika pilkapilka za kupanga mikakati asiangukiwe na shoka lililomtoa Ferdinand Waititu nyama mdomoni mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu. Ingawa kiranja wa wengi katika bunge la Seneti Irungu Kang'ata anasema Rais Kenyatta hajatoa maagizo yoyote kwa maseneta wa Jubilee kumkinga Waiguru, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ni miongoni mwa wale wanaoamini maamuzi yameshafanyika.
Si Waiguru ni governor na Raila ni kiongozi ya nchi, wakikutana shida iko wapi? Iko shida? Watakutana saa yote na wataongea saa yote.
Ningeuliza wenzangu, tukifika Tuesday, wacha tupatie watu ya Kirinyaga haki kama vile tulipea watu ya Kiambu. Kiambu tulikaa, watu wakasema jili hili likasomwa, tukasikiza, watu wakauliza maswali, alafu tunaambiwa tuvote.
Hatma ya Waiguru ikisalia mikononi mwa maseneta na maamuzi yatakayofanywa na kikao cha wote kupitia sauti ya kura zao. Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.